Hello guys, karibuni sana to HERA PODCAST. Leo niko na mwenzangu hapa, atajiintroduce. Yeah.
Mi naitwa Nyar Chief.
Yeah, today tumeshukuru sana and we want to talk about kuna vitu zingine nikiwanga ushago kitambo nilisikianga tu watu wa Nairobi, watu wa Nairobi, and unajua kama mimi nilizaliwa ushago, sijai kuja Nairobi, and I was like, hii Nairobi inakuanga aje? And on my mind nilikuwa nafikirianga Nairobi ni kitu ni city, a very good place.
Place city poa. Watu wanasikia vizuri.
Unaona ile jina ya paradise, unaona paradise on earth, yeah.
Nikimaliza class 8 naenda Nairobi.
Yani aki nikimaliza class 8 hivi, yule anko yangu mwenye nakuanga Nairobi alisema atanitumia fare.
Naenda Nairobi. Kazini yangu alisema nikimaliza tu hivi namaliza leo. Hiyo kesho yake by saa 7 nishatoka naenda Nairobi.
Nairobi. Sasa unajua sisi kama watoto wadogo tukiwa tuki nini venye I was a village girl. Unajua hii mchezo ya baba na mama, unapatanga you end up unakuwa na mtu mwenye anaitwa boyfriend. Unampenda, unampenda ushago. That love in the village, eh? Mapenzi ni moto hivi.
Love at first sight.
Sasa hiyo ndio ilikuwa love at first sight, ndio? Unapendana na kijana, unapendana na kijana ukiwa class 8 pale ama form 1. You are just a village girl, hujui hata na mambo ya Nairobi. Na kulikuwa na jirani mwingine hapo, watoto wake walikuwa wanasoma Nairobi. Wakitoka Nairobi wakuje ushago. Wasichana wameiva, ni brown, eh?
Ampumui.
Hata ukiwasalimia hadi unashtuka.
Na wanakujanga December.
December, hapo ma December, unaona?
Yeah.
Watoto wa Nairobi wanakujanga. Wakifika hivi, boyfriend wako juu ameona wasichana wa Nairobi, mna break up.
For that period.
For that December period, ameona wasichana wa Nairobi, you break up. Juu wasichana, una nini, wanasema Kiswahili hata zingine hata hujui ni nini.
Anaenda kuchill na wao sasa. Hadi Kijaluo namuuliza unakula mboga. Ah ah, ano kachama lot.
Wakachamga a lot.
Anatweng hadi in English.
Anatweng. Unashindwa, aki Mungu wangu simalize shule pia mimi niende Nairobi.
Nikuwe ka nani amerudi ka ni brown.
Unapata boyfriend wako wa ushago na break up na wewe, anaendea yule wa Nairobi. Then ikifika Januari hivi wasichana wa Nairobi wanarudi Nairobi. Back to normal setting. Mnarudiana. Huh? Sijui experience yako ilikuwa aje wewe mwenyewe.
Mi at first, my experience ya kwanza niliambiwanga wasichana wa Nairobi ni warembo. Wana dressing code yao iko sawa. So mimi nilikuwa sana nasema wasichana wa Nairobi ni warembo. Sa mi I knew nikienda warembo and then sasa mi nitakuwa hapo wa mwisho hiyo sasa mi sasa sisi ni others. Wasichana wa Nairobi ni warembo, wanakula fair, dressing code yao, hawakuli ugali, wanakula hizo vitu light light. Yani wako, mwili yao wako soft.
Yeah.
Hadi unapata mtu akikuja ushago, ajui 2 months hujui Kijaluo. Kiswahili unasikia kidogo, you speak English. Hadi anatupea and then hey, mimi nini primary nimesoma ushago kuanzia class 6. Hadi mtu mwenye alimaliza class 8 kwa shule yenyu, akaenda Nairobi for 2 months, amjui kazi anafanya, amerudi ka ni brownie, anakuja kuwapea advice.
Aki ukushago, aki nyinyi hata mjui kuvaa. Unajua hiyo time amevaa tu longi normal. Unaona, unajua by that time ukiona longi ilikuwa kitu ingine, aki mtu amevaa vizuri.
But we huwezi jua.
Aki si nimalize shule haraka yule anko yangu anitumie fare niende.
Juu hadi huko kuvaa trouser it was like msichana kuvaa trouser, unavaa skirt.
Tulizoea unavaa skirt. Unavaa zile skirt za sijui zilikuwa color gani. Unapata ingine ni green. Green ama red.
Na slippers ya yellow.
Na unajua hizo design ndio zilikuwa, hey, ukivaa ushago na uvae na zile slippers za red ama blue.
Hiyo naona mi ndio hot cake, nimepiga luku. Ama yellow, mi nilikuwa navaa yellow.
In the afternoon ushaoga. We ulikuwa
Nimepaka, kuna hii mafuta ilikuwa inaitwa tip tip ili ama Clear.
tip top ama ng'ombe. Ama ng'ombe.
Inanukia sana sana and then unaenda kwa Chiro.
Ama alafu kulikuwa na Valon. Unajua Valon kuna venye ilikuwanga inatoanga harufu ingine tamu kitambo. Ukishavaa hivyo, hey, you are good. You are very smart.
Wewe ndio unaenda.
Wacha wasichana wa Nairobi wakuje wakupige.
But sasa mi vile nilikuwa naambiwa ni mimi pressure yenye ilikuwa Ina nini, unapata mtu anakuambia wasichana wa Nairobi ni warembo.
Mhm. Mhm.
Sa mi nikikuja, my mentality, nilikuwa na expect nikishuka tu hivi hiyo basi nilipanda.
Mhm. Mhm.
Nikishuka tu hivi naenda kwa stage kuchukua magari zinaenda zinakuja kwetu sasa.
Mhm.
Nataka tu nikutane na hao warembo niwaone.
We.
But vitu nilikuwa na okay, according to me, vitu nilikuwa nakutana nazo vile description nilipewa mimi haikunifurahisha.
Mhm. Mm. Mi venye nilisema nilikuwa nafikiria Nairobi is a paradise. Kwanza kulikuwanga na jina ingine hapa Jogoo Road.
Good place.
Nilikuwa najua nafika tu hivi Jogoo Road, napata majogoo wamejaa hivi. Unaona, uko tu kwa gari lakini jogoo they are around.
The jogos are around.
Alafu nilikuwa nasikianga watu wakisema wasichana wa Nairobi huwezi waoa, sijui mara vijana wakitaka kuoa wanaenda ushago, wale wasichana wa ushago ndio waendea. I don't know if it was really making sense. Juu Nairobi unapata mtu amepatana na msichana leo, the next month wanaishi pamoja. Na nilisikianga kitambo huwezi oa msichana wa Nairobi. What's going on?
Me I think saa zingi mi nilisikianga hivyo, unasikia mtu anasema ukitaka demu unaenda ushago.
Mbona?
Ndio hiyo marriage yenyu itake long.
Na walisema Nairobi ndio kuna wasichana warembo. Mbona uende ushago?
Si. Sasa wanasemanga ati hapo ndio kuna, walikuwa wanasema kwanza kuishi na kienyeji ni poa juu sasa wewe ndio utamintroduce.
Mhm. Nyarchifu, unajua wasichana wa ushago. Utoe tu msichana wa ushago ushago, umlete Nairobi, ajue kitu. Do you think atabaki kuwa msichana wa ushago?
Mimi siwezi baki kwa hivyo.
Akuwe mjuaji?
Mi ndio mjuaji sasa kuliko the person.
Atakuwa mjuaji kukuliko. Era like tuseme tu zoea tu na nini wako. Huyu msichana wa Nairobi zoea tu na yeye. Juu sasa yule pia utatoa ushago atakuja kwetu msichana wa Nairobi.
But walikuwanga wanakuja ushago nasikia wedding anaye ashakuja anafanya kazi kama hii kama hii but hana bibi.
Akutende. Mhm.
So nasikia watu wanasema amekuja kutafuta bibi. So I was like, sasa mtu amekuja kutafuta bibi hapo ushago.
Juu sasa we pia we ni msichana wa ushago hujui nini, you have that, you are eager to go to Nairobi, usikie unaenda kuolewa na mtu wa Nairobi.
Una sasa akikwambia tu Nyarichifu naenda kuolewa na nani anafanya kazi Nairobi. Ngano nigi pesa.
Dhi adhiya nyathina.
Dhi adhiya nyathina.
Mm.
Yo we ushakubali hata hakuna nini juu unaenda Nairobi.
Mhm. It was really bad. Mi hata kitambo the first time kuja Nairobi hata sikulala usiku. Saa 9 nishaamka. Unalala unafikiri aki nitapanda hiyo gari nifike Nairobi saa ngapi? Unalala kidogo ukiamka, unakaa unapack manguo.
Kupack nayo ulipack 2 weeks prior.
Usiku unaamka una confirm kuna yenye imebakisha. Una hizo maskirt zako umeweka hapo ndani. Kwanza hatukuanga na hizi ma suitcase. Kulikuwanga na hizi Nigerian bags. Sijui kama mlikuwa unatumia hizo vitu. Unapack manguo kwa Nigerian bag. Ile tudogo ile ilikuwa kadogo. Unaweka manguo hapo. Unapanda, ilikuwa inaitwanga aje? Hizi Nyaugenya bus.
Nyaugenya.
Mage imekorido.
Unafika ukinukia harufu ya omena.
Inaitwa tip top.
But me I think watu walikuwa wanatupea pressure sana.
Ilikuwa tu pressure ingine hata i make sense. Saizi
Unapata mwalimu anakuambia someni mwende Nairobi, life iko poa, alafu nasikia watu tena wanaongeza Nairobi jokchie mang'eny. Watu wanakunywa tu chai lunch, hakuna kazi, kazi ni kidogo. Kazi yako tu ni kukaa kuosha vyombo, kukaa kwa nyumba na kuwatch TV.
Na kuwatch TV. Unafika Nairobi huyu mtu mwenye una stay naye hata hana hiyo TV. Unashinda we. Kumbe hii ndio maisha, mnatudanganya huku nje.
Na bado alafu kitu wenye nilikuwa na blame ni hao nyinyi wenye mlikuwa mnaenda matembezi huko.
Mhm.
Mbona mkirudi msituambie ukweli? Unasikia vile nilienda Nairobi my uncle alinipeleka out.
We also want you to experience. Ni kama walikuwa wanataka sisi pia tukuje Nairobi so that we have the experience. Eh? You experience it by yourself. Si ati mimi kila time nikikuja ushago, aki si uniambie stories za Nairobi.
Nairobi ni ngumu. So niambie tu Nairobi ni kubad, life ni
Unafika watu wa Nairobi wanafika ushago, unapata mtoto mdogo ako tu hivi. Anaangalia mkono hivi.
iyo miao, tijabe.
Yo, iber. Surely. Ati hawakuli.
Hatukuli.
Usiku mtoto wa Nairobi anaamka, aki si unipeleke choo. Na wewe mwenyewe unaogopa ni.
Nilisikia Nairobi kuna choo kwa nyumba.
But hao watu mimi nilikuwa naona tu pressure mingi. Juu sasa unajua sasa sisi pia tumewekwa kwa kategoria ya wasichana wa Nairobi.
Sasa hizi sisi ndio sasa hizi siku hizi ndio sisi ndio wasichana wa Nairobi.
Usioe hao wasichana wa Nairobi.
Walikuwa wanasema. Najua saa hizi ukirudi ushago unatesa.
Natesa sana unasikia usioe hao wasichana. Nyang'ani cha useduge gweng'.
Mamako anakuambia, "We, kik ayudi kirwakori kaka nyang'ane orwakore ni. Kidhi Nairobi.
By the way, surely.
Kik ayudi kirwakori kaka nyar ng'ane rwakore ni."
Nyar ng'ane nokethre.
There's a time niliendanga home, nilivaa just normal. Venye watu wanavaa Nairobi, it's normal. Hata ukivaa kitu inafika hapa na nini. So I dressed on my side, I dressed well.
Normally.
I dressed well to my perfection.
Yeah.
The same though sikuvaa hiyo nguo nikienda, I carried it in my bag.
Uvae ukirudi.
So nivae ushago nitese.
Oh.
Unajua mi ni wa Nairobi, niko ushago.
Utese huko. Yeah.
Sasa mi ndio msichana wa Nairobi. So ilikuwa tu a normal day. People walikuwa nyumbani. Nikatoa hii nguo yangu.
After kuoga.
After kuoga tu nimeivaa. Mamangu ananiambia, "Mbona unavaa hizi vitu? Vitu kama hizi unafaa uvae Nairobi." So I don't know the mindset yenye hao wazazi wanakuanga nayo.
Nairobi watu wanatembea uchi.
Juu nilifikiria sana, mbona mamangu aniambie usivae hizi vitu shago, hizi vitu unafaa uvae Nairobi. Kumaanisha kuna bado mindset.
Na hiyo mindset iko.
Hiyo mindset ya watu wa Nairobi.
Wanatembea
Kuna venye watu wa Nairobi wanavaa na kuna venye watu wa ushago wanavaa.
washago wanavaa.
So I think parents bado wako na the mentality ya watu wa Nairobi wanafanya hivi, watu wa ushago wanafanya hivi.
Mavazi ya watu wa Nairobi na watu wa ushago.
Mavazi. Yeah.
Sasa pia sisi tukienda utasikia au wasichana wa Nairobi wamevaa hivi, usivae kama msichana wa nani.
Nyar ng'ane bineno kaka tinde nyar ng'ane cha rwakore, ayudi ni rwakori kamano. Sasa wewe mamako anakuambia.
And then unasikia uko na maringo, of which hata maringo yenyewe hauna.
Nakwambia unafika ushago hivi, the first Sunday you have to go to church. Lazima wanione nimefika. Lazima wanione nimefika. They have to know Cindy is around. Unaona? Kumaanisha bado unataka ile recognition. Unajua watoto wadogo kuna wenye bado wana nini Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Yeah.
But unafaa tu uvae vizuri.
Sasa first Sunday ukifikanga lazima uende church.
Mi lazima. Lazima, they have to know I'm around. Lazima niende church. Hata kama hupendi church, lazima niende. Kwanza siendangi, tunaambanga kazi like siendangi hiyo ya karibu.
Ehe.
Ile ya mbali.
Hiyo hapo mahali watu wako wengi.
Natembea. Hiyo first Sunday lazima niendange church. They have to know that I'm around.
Sasa sahii I think sisi ndio hao wasichana wa Nairobi.
Sasa sisi ndio tunakula fare.
Tunakula fare za watu.
Sisi ndio wao wanasema usioe watu wa Nairobi.
Usioe wasichana wa Nairobi.
Sasa sisi ndio wasichana wa Nairobi.
Sisi.
Tutafanya aje?
Tutarudi. Hadi sisi tukimaliza
Ama sasa venye tumesha kuja Nairobi, we've got the experience. Tunafaa turudi ushago sasa.
tukae huko, our husbands watukujie ushago.
Tukae ushago. Sasa we have the experience. Basi inafikaga point unataka kuolewa. So ukiona age inaenda, so unarudi ushago.
Nikiona nimefikisha 38, nirudi ushago.
Unarudi ushago ili bwanako, the future husband, akuje sasa akutafute ushago.
Akuja nitafute usikie nyarng'ani cha be ni dala kanye.
Na sasa pia ukirudi Nairobi, si utakuwa bado tu msichana wa Nairobi.
Hiyo mindset. Sasa what we should do tukisha nini hapa? Turudi ushago.
Tunarudi bwana watukujie ushago.
Mabwana zetu watukuje then turudi Nairobi.
Bing'e kienyeji kong'e mang'eny bisenenogi.
Nitie wach moro mawinjo ka ni apuodho sijui kotimo ang'o.
Apuodho kong'e mang'eny. Atauza vitu za nyumba zote. Aenda kunywa nayo pombe.
Ah, wavulana nyi oeni tu wasichana wa nyumbani.
Juu ata make sure amefanya everything yenye naona. Yule amepaka kucha, lazima nipake.
Pia mi nataka.
Like anataka experience everything bit by bit. Unaona? Yule ameenda kulewa, hajai onja pombe. Alafu apate jirani, ashajua huu ni wa ushago. Anapeleka kichwa yake kama basi. Itere wiye gi pi, koro pache ringo to guom. Unaona? Ana
Chuore to mor ni an ayudo kienyeji.
kienyeji koko ng'e mang'eny. Dwa ng'e gimoro amora Nairobi. Si you end up anaachana na bwanake.
Unaona?
Mi naonanga hiyo kitu yenye wanasema sijui ukitaka kuoa enda ushago tafuta. Hakunanga kitu kaa hiyo. Wewe ukishapata your partner umepata.
Huyu
Kama partner wako alikuwa located ushago ni hivyo. Partner wako kama alikuwa located Nairobi ni wako. Sasa hiyo
mtu wa Nairobi bado atakuja change tu.
people do change.
Ng'i gi jachien iwacho nang'o
Ng'i jachien ming'eyo
ber jachien ming'iyo go
kuliko shetani haujui.
kuliko shetani haujui ama malaika ama ni shetani.
Sasa wewe umepata kazi usha settle vizuri unaenda ushago kutafuta dem.
Mbona sasa?
Upate jodala gela urekodesha. But kama partner wako the main nini, kama partner wako ni wa Nairobi utapatana. Kama ni wa ushago, kama mimi wangu alisema nikirudi ushago nitampata. Saa zingine ananingoja.
Yeah.
Anachunga ng'ombe.
Sasa tuseme mimi sasa kama ni kijana, mi pia ni msichana. Juu sasa wanasema obvious kama wasichana wa Nairobi ni hivyo. What of wavulana? Mbona why do they specify on only the ladies?
Wasichana.
Kumaanisha hadi hao wavulana pia wako tu na tabia zao. Sasa kumaanisha hadi mimi nikitaka kuolewa, nisiolewe na kijana wa Nairobi.
But za wazi rudi tu ushago. Enda tu ushago.
Niende ushago, yule mwenye anapiganga makaa. Huyo sasa ndio bwana wangu.
Huyo mwenye ako hard working.
Huyo sasa huyo, that's my type, that's my type. Sasa huyo sasa ndio bwana. Ha?
Sasa pia si tuolewe na watu wa ushago.
Sasa sisi pia tuolewe na watu wa ushago. Juu anasema ukitaka kuoa rudi ushago. Wavulana wanaenda ushago. Sisi pia tuende ushago. Tafute mabwana.
Mimi naye kama ingefaa nioleke huko nitaoleka. Kama mimi wangu ako ushago, ako ushago. That is what I can just say.
Hata kama wako ushago, ama sasa akiwa ushago namtumia fare. Bwanangu, kama uko ushago nakutumia fare ukuje tuoane.
We kula fare ya Cindy. So,
Juu pia wao pia watakula fare. Hapo ushago si pia ako tu na mali yake safi.
Unajua what I know au wavulana wa ushago, I think au ni maplayer juu awa.
But hao watu wako hardworking bana. Nilidatingi mwingine hapo kitambo alikuwa anapiganga makaa.
Na nakupatia pesa yote.
Alikuwa ananispoil. Alikuwa ananispoil.
Alafu nasikia mamake akisema, "Wuoda nigo kama katu kamutere pesa takia."
Okia nyathi ni goga makaa pile pile kae. Ok onind nyaka gotieno. Kare Cindy nyar ng'ane machamo pesa.
Wanakuanga hardworking lakini.
But those people are hardworking.
Sasa tuwaende.
Sasa tuende ushago.
Wenda tu.
Watakula tu fare bado.
Wenda tu. Mimi wangu kaa huko atanipata huku. Kama kwa ushago ni siku yenye nitarudi hiyo ushago, we will find each other.
Hey, mi bwanangu nitakutumia fare ukuje tuishi Nairobi. Juu sasa wa Nairobi pia wamegeuka wavulana wa Nairobi.
Wa Nairobi sasa ndio wavulana. Unasikia unaambiwa ukienda Nairobi utapata handsome men.
By the way, sijui mbona hadi shule tukiwa high school.
Hey!
Akisomeni mkienda campus, Tough handsome men.
Utapata handsome men. Ukienda Nairobi men are handsome.
Men are handsome.
Unakuwa confused uchague gani.
Mang'aa ama wanaitwanga aje?
Ukikaa kwa class ukigeuka huku unaona kijana. Unajua si tuliambiwanga kuna one day kuna watu walikuwa wanapigania kijana.
Shule.
Yeah, tukiwa class 8. So
Alikuwa kijana wa Nairobi?
si sasa alikuwa tu.
Ama alikuwa tu brown? Najua watu wasichana wa ushago waonangi brown guy.
He was brown. He was brown. He was brown. Alikuwa brown na alikuwa amenyoa. Sasa ile style yake, hairstyle yake ilikuwa si unajua dala mnanyoa tu yote mapote. Ile hairstyle yake ilikuwa tu hivyo tu. Sasa alikuwa brown. Wavulana walikuwa, wasichana walikuwa wanampigania. Let me tell you, lesson ya science hatukufanya, tulikuwa tunapewa advice. Nairobi wavulana wako handsome men.
Achana na hao.
Yaani umekaa achana hata na kukaa class, ukitembea wavulana wako wengi. Ukiangalia huko unapata mtu handsome, ukiangalia. Me too, I had the mentality nikikuja Nairobi nitapatana na handsome men. My dear, hawako.
Mimi hadi kuna mwingine hapo, sijui alikuwa anasoma, walikuwanga wanaishi Nairobi and the parents walitoka Nairobi wakakuja ushago. Sasa kitambo unajua kulikuwanga na hii Imperial soap. Unaweza kumbuka Imperial? That was a good soap. Like mtu mwenye anatumia Imperial.
Hako na pesa.
Hey, hiyo soap ilikuwa expensive. And ukiona mtu mwenye anatumia hiyo soap it was una nini There's a certain category unamweka.
Unamweka.
Saa huyu kijana walitokanga Nairobi wakakuja ushago. I made sure, like, unajua primary mnakaa hivi kijana kijana msichana. Place huyu kijana alikuwa anakaa, nilikuwa nataka nikae kando yake. Sasa niko tu hivi kando yake.
Imperial
Yeah, alikuwa ananukia poa. Sikumaanisha hiyo mentality ya watu wa Nairobi nini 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 hadi Imperial Soap
hadi vitu anatumia.
ulikuwa unatamani.
Hadi mtu anakuja na space, mnatumia tishu gani? Upate tu mmebahatika mnatumia tishu, yeye anasema mi situmiangi hiyo. Mi natumianga Hanan. Sai I'm like
But then hizo Hanan zilikuwa kitambo ama zilikuwanga zinaitwanga aje? Hizo mi sikuwa natumia tishu kitambo, nikiwa mdogo sikuwa nimeona tishu, nilikuwa ushago.
tuko na mi zenye najua yenye mtu alisema anatumia ni Hanan.
Si tulikuwa tunatumia nini?
Oboke, oboke.
Matawi. Ama ukishaenda choo, kulikuwa that nini? Mist ama dew. Inaitwanga nini? Ile asubuhi.
To.
To. Unaenda unakalia, unasing sha.
Eh!
Unasing sha. Ukimaliza unavaa panti unaenda kwa nyumba. Ama stone, unatumia stone.
Kwani ni Muslim itigisto?
Si hakuna tissue.
Nini mlikuwa mnatumia hiyo mist ya asubuhi?
Hakuna umetafuta. Ukishaenda choo na iko smooth. Unatafuta yenye iko smooth sasa. Si yenye imesimama hivi, ile zenye zinakuanga soft. Unashika chini hivi, una swing ukienda chini. Ama ukienda choo, ukishamaliza kuenda choo unatafuta stone, smooth stone. Unapanguza nayo pale, ukimaliza unaenda. And it was life.
Na mtu wa Nairobi akukujia aseme anataka kutumia Hanan.
Na tissue.
Atumii tishu yoyote.
Kwanza unaona jua ukisikia hiyo jina ya Nan, unaweza fikiria ni ya mtu.
Jina ya mtu, yeah.
Utashinda.
But those people walitupeanga pressure.
Mimi I really mi nilikuwa na enjoy hizo vitu za kitambo, sijui watu wa Nairobi. Saizi niko na experience hadi saa zingine unatamani ushago.
Hadi we pia kuna mtu mwenye akienda ushago ana enjoy tu kukaa karibu na wewe. Anatamani tu ukikua akuwe tu hapo kila wakati.
Akuwe tu mimi. And it was life. It was life. Sasa siku hizi sisi ndio wasichana wa Nairobi.
But sasa tu
Sisi ndio tunakula fare. Sisi ndio hao wa vijana wa Nairobi hawataki kutuoa, wanaenda ushago, wanasema wanaenda ushago. So we don't know, tuko na some characters zenye hawataki, and I think we should work out on that.
Yeah, we should work out on that.
Ama ni mentality tu.
Saa zingine ni mentality.
But watu wasichana wa ushago pia wako tu sawa. They are innocent. Hawajui mambo mingi.
Hadi mi nilitoka ushago juzi. Mi tu am innocent.
I'm not innocent. Najua mambo mingi. Sinajua kuna saizi, najua kuna wenye wanakunywa pombe. Si ndio? Hiyo pia ni kujua mingi.
Ah, hiyo sikujua mingi.
Hiyo ni kujua mingi. Watu wa ushago wanajua kukunywa pombe. Ama si wanajua tu kukunywa chang'aa.
Hadi pombe
Watu wasichana wa Nairobi, watoto wa Nairobi wa ushago hawajui kuna Gilbey's.
sahi by now.
Ushaenda ushago?
By now wanajua, my dear.
Sasa hiyo sasa ndio inaitwa interior in the coast. Interior in the village, si in the coast. Interior in the village. Ushaona interior.
Huko ndani ndani kabisa.
Interior. Mtoto hajui hata kuna tissue. Hata choo hajui.
Ah.
Hajui like hajaiona. Slippers hajaivaa. Do you expect that kind of a person to kujua Gilbey's ni nini?
So hao ndio wife materials, my people.
Sasa waende hao.
Sasa hao ndio wife materials. Hao wenye wako interior ndani ya village, hao ndio wife materials.
Interior sasa. Wenye wajui hata tissue ni nini.
Hadi chips, anakwambia unapenda, ah ah, mi chips nikikulanga nasikia kutapika.
Sasa.
Mi ninunulie tu githeri.
Hiyo sasa hiyo chips ukimbuyia sasa si like umemweza.
Eh, au ndio wanataka, au ndio waende sasa.
Waende ushago. Anyway, and it's life. Kuna wa Nairobi, kuna wa ushago. The choice is yours. Ukitaka kuoa, it's well and good.
Eh, ndio maana nimekuambia kila mtu inalingana.
Enda ushago.
Unaweza rundre urunde, lakini hata your partner ako Uganda.
Hakuna kitu kama partner wako ako Uganda. Zoea shetani wako. Huu mwenye ako karibu na wewe, huyu jirani wako mwenye ni mrembo.
Endea huyo, mkatie.
Mwenye unajua tabia yake.
Enda umkatie. Akikataa ni sawa.
Unajua akikasirika anarusha vitu kwa nyumba.
Akikataa ni sawa basi. Huo ushago atakuja kuume na meno hapa. Atakuja kuume na meno. Ama aume masikio yako.
Sa uende vitu zenye unajua uko nini.
But alafu unajua ushago unapata watoto amelelewa in a family, baba amezoea kupiga mamake.
Mama.
Amezoea hiyo vituko ya mama anapiga babake, ama babake akishalewa, obvious anajua dada akishalewa jioni anakuja kupiga mama. Ashazoea, ashazoea. And kama umelelewa, we ni girl, umelelewa in that family, you are used to that kind of a thing. Ushajua, mimi mtu akinikosea ni kupiga.
Ni kupiga.
Nini boyfriend wake akinikosea nampiga.
Unamtwanga, yeah.
So unajua ako used to that, kupigwa, kupigana, kunini. Si ndio? Ajai experience ati she don't know the nini kusolve issues.
Kusolve issues, yeah.
Yeye anajua, analelewa akijua kusolve issues ni kupigana, unaona?
Ni kupigana.
This kind of a person ukileta huku Nairobi, unapata people got experience. Anajua, you are not supposed to do this to me. Ukinifanyia hivi nitaenda ni kureport. Juu I've got my rights, wewe pia uko na right yako. And this child, huyu mtoto mwenye amelelewa ushago, he don't know what he's supposed to do or she's supposed to do when mtu akimkosea. Ajui kusolve issues. Na umeenda huko, she don't know the experience, ndio?
Pole pole.
Umemtoa ushago ukamleta. Then uanze kuishi na huyu mtu. Umkosee.
Kwanza hata umkosee.
Back of the mind
Hizo shida za maploti tu.
maploti tu, kung'ang'ania maji, ngumi.
Hiyo sasa.
Unajua ashazoea, like ako na hiyo mentality.
Akavunja hadi tap.
Mimi ukinikosea nitakupiga. Nitakutwanga mangumi ama nikuslap ama ameshazoea vita.
Yeah. Yeah.
And mentoring this kind of a person, it takes time.
Ni ngumu. Yeah.
You have to give this child ama mtoto ama nani time yake. Juu yeye ashazoea, mimi ukinikosea nitakupiga. Pia like ashajua mimi kijana hawezi nipiga ninyamaze.
Hivyo
Ano kinyago ya mtaling, anyago ingum. Ashazoea juu alilelewa in a family, anajua alizoea kuona mamake anapiga babake ama babake anapiga. So inakuwa ngumu, inakuwa ngumu.
Wanapigana. And then upate ametoka ushago akakuja huku na mentality hatawahi olewa. Na si ati ameidevelop Nairobi, ameitoka nayo huko.
Ya ushago, hiyo mentality iko hapa.
Sasa mkikuja mnasema mara oh watu wa Nairobi
Alafu unasema huwezi oa msichana wa Nairobi, unaenda yule ushago, yule amezoea kuona babake na mamake.
wakipigana.
Alafu ukishamleta uishi na yeye akupige. Venye mamake anapiganga akupige aume masikio yake, masikio yako.
Huyo pia ni wa Nairobi. Babake.
Juu ulikuwa unataka kuwa msichana wa ushago. Tunaona?
So waache kujudge.
Unaona huyu jirani wako mwenye like ameshazoea, anajua how to solve issues, anajua hapa Nairobi mtu hawezi niletea. Ukinikosea hivi, I know my rights. I'm going to sue you.
Upate pesa tena kadogo hapo.
Unilipe juu umenipiga. Mimi ni bibi yako lakini umenipiga. I'm going to report you.
But sasa mimi najua ukinipiga na kupiga.
Msichana ushago. Mimi kijana hawezi nipiga, nikigo hata goi. Anyaka kata iti no mang'udhi.
Tena ako proud, ako proud.
Anyaka iti mang'udhi.
Mong'udh piny.
Mang'udhi pi. Na najua huwezi mpeleka mahali.
Anamalizia hivyo sasa.
Juu sasa we ni kijana, utaenda kuripoti wapi?
By the way, utaanza aje?
Utaripoti ati hata utakuwa naibu kupigia your friend.
Nani bibi yangu
Ngeni ngane no kayo chiega no kayo ita kotieno.
Chiega. Sa ende shetani anajua.
Endea tu shetani unamjua. Huyu jirani wako ukimpenda kumkatie, mwishi.
You try your luck.
You try your luck. Akikukosea, you solve the issues. Ile ushago. Boka iti.
Hadi ule jirani wako wa Mala.
Iboka iti. Iboka iti. Iboka Kai tu sawa sawa.
Hey.
So waende, unaona wasichana, mimi waende tu shago, lakini in case of anything, it's just a warning.
Me now I'll be there to solve the cases.
It's just in case of anything, if waende wasichana wa ushago, but in case of anything, don't forget to update us.
I'm always there. Just call me. I'm a lawyer. We are always available.
Hata ukiumwa masikio, just update us. Tutakuchekea, like we will just laugh at you.
But nini amesema better mtu unajua kuliko shetani haujui. Hata huyo jirani wako mwenye unajua.
But hiyo mentality mtoe bana. Sisi pia ni binadamu. Wa Nairobi pia ni binadamu.
We are good girls. We are innocent.
Yeah.
We know nothing.
There are some innocent souls, they still exist.
Like us here.
Like me here, I still exist.
Me too, I exist.
Ni hivyo.
So, your parting shot, your last word.
Zoea shetani unamjua.
We ndiwe mtu wa ushago, achana na watu wa Nairobi. Nice time.